Alizaliwa ndani ya ukoo ambayo haikuamini Yesu. Siku ya leo mpendwa, mkubali Yesu akuondoe ndani ya ukoo. Yesu mpendwa, akikuondoa ndani ya ukoo, utaishi maisha mengine mapya.
Amen.
Utaishi maisha mengine mapya.
Amen.
Utaishi maisha mengine zaidi ya yote mpendwa. Maana Yesu ni mambo zaidi ya yote. Ukipata Yesu, kila kitu kitakuwa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wapendwa, mimi nikiwa shuleni, ukichelewa shuleni, ulikuwa unaamini ya kwamba kuna ni nyingine, ulikuwa na tunaita kwetu kikwetu indeji una ponda, alafu unapaka hapa, ile unapaka hapa ya kwamba nikienda mwalimu asinichape. Na hiyo ilikuwa inafanya kazi sababu ya imani. Bwana asifiwe. Na kuna watu hapa wanaamini kwamba nikikutana tu na mwanamke maana aende tabarikiwa. Kuna wengine wanaamini kwamba nikikutana na mwanaume maana ile fai itabarikiwa. Na mwingine anasema kwamba nikikutana na paka hiyo safari nitakazo sio mzuri. Bwana Yesu anakuja siku ya leo wapendwa. Usiamini ndani ya paka hiyo, usiamini ndani ya mwanadamu. Amini Yesu inuliwe. Amini Yesu inuliwe. Amini Yesu badilike. Amini Yesu inuliwe. Kwa imani ndani ya wanadamu. Amini Yesu siku ya leo. Sikia. Hata mke wako anaweza badilika. Lakini Yesu hawezi badilika.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndugu, Pastor Kibira alilia, Pastor wa PH. Alilia sababu gani? Mke alipoona mdosi wa Mercedes Benz, aliyesema kitambo pesa aende kwa madhabahu, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anatoka huko na shilingi mbili tatu. Ah, kwani mdosi amekuja ni yeye? Ni yeye. Mwanadamu aweza kubadilika.
Yesu hawezi badilika.
Ah, mwanadamu aweza kubadilika.
Yesu hawezi badilika.
Mwanadamu atabadilika. Kanisa, mwanadamu atabadilika, lakini Yesu habadiliki. Anashika imani, Yesu habadiliki. Haleluya, asante Mungu, asante sana lila. Amen. Si baba, si baba, nehema Yesu nehema. Wapendwa, siku ya leo kwa jina la Yesu, fungua moyo wako, usiwe na moyo mgumu. Yale yote mateso ambayo unapitia, kwa jina la Yesu, Yesu anaondoa. Yesu anaondoa. Yesu anaondoa hayo mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kazini unasumbuliwa, Yesu ni Bwana. Funguka moyo wako. Wapendwa, kazini unasumbuliwa, Yesu ni Bwana. Mume anakusumbua, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mama, hata bwana kama anakunywa pombe, hadi nikikwambia kwamba amini, Mungu atagusa moyo wake, atabadilika. Habadiliki sababu ya ugumu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mimi ninajua kitu kimoja ya kwamba muda akijiwachilia mbele za Bwana na aseme ukweli wake, Mungu hawezi kamuacha. Lakini hapa wapendwa, mikora iko mingi. Bwana Yesu asifiwe. Sema mikora. Anukatae kusema mikora.
Mikora.
Kanisa la Bwana, wakuja wanaosema kweli wanaimba, kumbe ni wajanja tu, wanapoangalia tu kwa macho, kwa uso, wenyewe wanajiona tu kwa kijogo, wanajiona kwa vile. Bwana Yesu asifiwe. Si wako wapi? Mwambie watu. Sema tu tu.
Tubu.
Mama sema tu tu.
Tubu.
Asubuhi tulisema kidogo kwamba sikukuja kujukulisha wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
Kutubu.
Bwana asifiwe. Amen. Unafikiria mpende Mungu pamoja mama ndani ya nyumba, kumbe mwanaume ameweka moto mwingine kando. Mpende ni uchungu, mshahara wako badala kuja watu kwa nyumba, kumbe kuna vitu vingine mapendo vinatafuta mshahara wa mume wako. Siku ya leo funguka moyo kwa jina Yesu, wapende mshahara wako, kula pesa zako, kula pesa zako. Haleluya. Mume ni wako, si wa mtu mwingine. Imeandikwa, si wawili tena ni mwili, si wawili tena, si wawili tena ni mwili ni Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kanisa Yesu, lika hii ikipata kazi ya 20,000, elfu ngapi? Sababu alitoka Shule juzi ni mtu wa form 4. Kanisa, kuna tabu ameona kweli? Amewahi onja tabu? Amewahi piga nani kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sasa rika hii Mungu akate tu, yaani tu Mungu akuchukie kibaya. Apate hata 20,000 20. Akipata akitusiwa tu kidogo, atasema to hell with your job na akasika na yeye. Lakini rika hii hata atusiwe atavumilia.
Amen.
Sasa kuwa mkomavu wa imani.
Amen.
Yaani kuwa mkomavu wa imani.
Amen.
Sasa tuinue.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani rika hiyo mapendo. Na iko kanisani Shamasi tuko na shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko wapi? Nyumbani kwa Bwana tu. Hawavumiliani. Hata mpaka wamebadilika pasa wao jina. Mtu anayeamini Yesu hawezi bandika pasa yake jina. Nami mnaniitaje jina lile umenibandika ni mrefu ama ni mfupi? Mmoja ni mrefu, mwingine ni mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Watembea pamoja wafikiri ni malaika, wakianza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni wewe umenibandika jina, wewe ni mtu mzuri, si ni ukweli? Lakini ajabu shemasi, tuko na mke hapa amebandika hata bwana chini, nako hapa tu anapiga chakula akijua kwamba ni saa 11 bwana anakaribia kuondoka, anapiga chakula haraka haraka, anaosha masahani na sufuria, wanakula watoto wanaweka tu. Wanaume ukikuja na masukuma yako na nyanya unakuja nayo na maana kungoja hapo kwa TV, mtu analeta TV. Hey, Hello, TV kumbe washameza kwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tu mjinga kusukuma na nini? Wako hapa. Si ati wako hapa. Yesu anawaambia namna gani? Enendeni. Nisomee mstari wa 15. Enendeni ulimwengu wote.
Mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Atakayeamini ataokoka.
Nataka kuona mtu wa imani, mtu ambaye anaamini. 16:15 hapo, tuendelee 15 inasema
Akawaambia, enendeni ulimwengu mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe.
Ehe. Yes. Ehe. Ehe. Ndio.
16.
Ehe.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ehe. Ehe. Hapo kanisa, Yesu alituachia kazi. Ni kazi gani? Alituachia kwamba tuenende ndani ya ulimwengu wote, tuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Mimi na wewe ni viumbe vya Mungu. Wapendwa, unapohubiriwa neno la Bwana, maandiko ni mazuri. Imesema kwamba ukiamini utaokolewa, ukiamini utaokoka, ukiamini utaokoka.
Amen. Amen.
Upendo uokoke, Yesu uokoke, Yesu ufunguliwe.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Pendwa, atakayeamini hao watabatizwa na wataokoka. Nini? Na kuna wengine hawataamini. Marko 16 ndio tuko mahali pale. 16 hiyo inasema asiyeamini atafanya nini?
Atahukumiwa.
Kwa hiyo uamuzi ni wako. Uamini Yesu Kristo, mpenda uokoke. Usimwamini Yesu, basi fanya nini? Uhukumiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen.